Sasa mpenzi, sikusumbui, lakini mbona kitambo ulikuwa unanipigia simu, unajua hali yangu, mchana nimekula nini, lakini kwa sasa simu zako pia sizipati. Hizo zote siku hizi hufanyi, umebadilika, hata kunitembelea hakuna. Hata hivyo nimeenda kanisani leo sijakupata. Pia nimekaa hapa kwa muda wa masaa kama 7, pia sikuoni. Tatizo ni nini? Wewe unaona hiyo mambo iko sawa?
Ah, oh, kumbe ulikuwa unasemaje?
Uko sawa?
Ah, niko sawa, niko sawa. Ulikuwa unasema nini? Nikumbushe.
Nilikuwa nakueleza kunijulia hali.
Mm.
Ah, uko sawa?
Eh, niko sawa, niko sawa. Eh. Oh, kumbe ulikuwa unasema nini?
Mbona sikuelewi?
Mm-mm. Unajua ni ile tu nilikuwa maombi kidogo ya Mungu kwa sababu.
Mm.
Eh, kumbe ulikuwa unasema nini? Nikumbushe
Nilikuwa naongea juu ya venye tutakuwa.
penye tutakuwa.
Eh.
Mimi nilikuwa kanisani na kule kanisani kazi ni mingi, kazi ilikuwa mingi.
Jesus.
Kazi ndio ilikuwa mingi. Sasa ndio that is why umeona sijakupigia simu. Kwa hivyo usione mbaya, hii mambo itaisha tu, tutasolve. Tutasolve. Unajua kazi ni mingi ya kanisa.
Lakini mpenzi, sijakuelewa.
Eh?
Sija kukuona ukiwa namna hii.
Ah, mimi niko tu sawa, mimi niko sawa.
Kama kuna kitu kinakusumbua.
Ah, mimi niko tu sawa mpenzi. Ni ile tu mambo ya kazi ya Mungu.
Hey! Jesus.
Ah, niko tu sawa.
Uko sawa?
Niko sawa. Nafikiri Biblia yangu ni kama umeiona hapo kweli?
Wacha nikuangalie.
Ah, wacha tu nafikiri niliacha huko bedroom, mimi mwenyewe naenda kuangalia. Sawa.
Sawa mpenzi.
Eh, wacha niende niangalie.
Mpenzi wangu. Hapana. Itabidi hata kama ni siku 7 nichukue maombi. Hii si jambo ya kawaida. Ah! Huko.
Poa.
Hapo hapo.
Naona kung'ara, kwani asubuhi unaenda wapi?
Si unajua mambo yangu haya sio? Eh.
Na vipi kuhusu mjomba, yuko naweza mkuta?
Mjomba ametoka asubuhi. Vile unasema hivi, ametoka saa 12, sijui pale ameelekea. Kwa sababu mjomba kuna mawazo sana. Eh?
Na nilikuwa namuulizia Bi Rahma, sijui kama ameonekana haya maeneo.
Wewe unasema Bi Rahma, hmm?
Na mjomba anajua kuhusu haya mambo kuhusu kupotea kwake.
Kitambo mjomba amejua hiyo swali kutoka kitambo sana.
Ah,
Eh? Wewe sema ah, na anajua.
ah, na ni venye nilikuwa namtafuta, nimehangaika kumtafuta huku wote mtaa simpati.
Eh.
Eh?
Unajua hii mtaa yetu tembea ukiwa bro, tumia akili.
Mm, mm. Na
Na wasichana ambao unaona saa hizi
tulia, nilikuwa na kuhusu pia huyu Bi Rahma kupotea kwake, na nilikuwa nasikia kuhusu majini alikuwa anamsumbua. Sijui
hujui
kuna nini, kwani kuna nini kinaendelea
na hii mtaa imeharibika
kivipi yani?
bwana. Sasa kama wewe unasema hujui saa hizi, nikwambie kutongoza saa hizi msichana, angalia mara mbili mara tatu ndio utongoze msichana.
Kivipi? Eh?
Nakwambia hii mtaa imeharibika.
So mimi hata tusiende kwa mambo mengi, mimi venye mimi naona hii hivi, tukae chini tujadiliane, tuone venye tunaweza mpata huyu Bi Rahma.
Ama unaonaje?
Sasa wewe unasema kumpata, swali yako ni kumpata. Na wewe fikiria na haya majini ambayo yanasumbua watu wewe.
Ya, so ndio maana nasema tukae chini tujadiliane jinsi ya kulitatua ile suluhisho.
Ni sawa, hata mjomba vile anasema hivi, hiyo ni swala ambalo ameendelea kufanya nini? Kufanya hata saa hizi utafiti ili kujua majini wanaishi wapi.
Yeah.
Sasa kitu nakwambia, unajua hata ule mama mwenye alikufa pale alizika makaburini pale.
Ya pale pale.
Hapo hivyo, hata nikwambie huyo mama pia alipotea tu hivyo. Si unakumbuka kuna mganga alikuwa anaitwa mganga Sigara.
Ya Singeli, ya nakumbuka.
Unajua alikuja akapotea ghafla, kisha tukampata muuaji. Wewe unasema nini? Na ule mama mwenye alikuwa hivyo pia alipotea hivyo hivyo. Alipotea hivyo hivyo. Pia wakampata kama muuaji.
Enyewe hii mtaa kuna mambo ya kusikitisha sana.
Ni sawa, lakini sasa hizi bado sasa mimi vile nikaa hapa hivi. Sasa na hiyo mambo yetu, si unajua tu mambo yetu pale.
Yale mambo ya
Si unajua lazima tunachanganyika saa tuangalie sio?
Okay bana, baadaye bana, si acha mimi fike kule bana, tapatana jamaa.
Sawa,
Nitarudi kama mjomba yuko sawa.
lakini salimia kule watu wananijua sawa.
Haya poa, nitawasalimia jamaa.
Siku hizi unasema unapiga maono sio?
Poa, baadaye. Baadaye jamaa.
Check. Kijana siku hizi.
Na hawa vijana ni wa kutoka wapi hawa? Na ni kina nani? Maanake hao mazungumzo niliyoyasikia sijui wanazungumza kuhusu nini. Nataka kuyajua hao maneno wanayozungumza ya nini, wametoa yamewayatoa wapi? Na wasubiri hapa hapa waje wanifuate hapa hapa. Ngoja niwasubirie.
Hebu tukae hapa kwanza tuongee.
Kae hapa ama
Hapa hivi. Ai. Songa songa huko mko. Bwana, wacha nikwambie. Sasa mimi vile niko sasa nakwambia, Mimi hata majini fanya aje? Mimi alitishi na wacha nikwambie mjomba,
Tenda kumtia moto moto yani,
Wacha nikwambie mjomba lazima akifika pale mimi nakumuongezanga tu maji.
na mimi naongeza, na mimi naongeza, na mimi naongeza.
Kuongeza maji, chumvi na kadhalika. Hadi nakwambia majini, unakumbuka majini ilikuanga zamani.
Wamemchukua Bi Rahma na wajui naye mjomba ni nani.
Wacha nikwambie, ile wakati tu hapo, kila wakati nitakuanga tu naenda pale mjomba namwambia, Nasema mjomba, unajua naongeza chumvi kadhalika kila kitu hadi mjomba afuatilie hii story ya majini lazima ajue.
Alafu mimi naye nitamalizia tu. Yaani hadi lazima.
Majini.
Kumbe kuna watoto pia nao wataka kutuangamiza. Watoto hawa watatuweza kweli? Hapa kitaeleweka. Alafu huyo mjomba wanayemzungumzia ni yupi na ni nani? Na huo mfuko wa sijui wa Bi Rahma mweusi, huo mfuko sijui una kitu gani hapo ndani? Na ni wa nini huo mfuko? Hayo maswala lazima tuyaangalie na tujue. Lazima tuchunguze hayo maswala na tujue vizuri huyo mjomba ni nani na huo mfuko una nini. Ngoja nikamtafute Samia nimuelezee, alafu tujue tutafanya vipi sasa. Maanake lazima tujue mbivu na mbichi.
Maneno lakini haya majini yana mchezo. Yaani majini yakuja achukue gharama. Saa ingine majini sijui anafikiria ni nani. Sasa walikuwa hapo akafukuzwa. Sasa wameona warudi tena. Wanaona sasa sisi tumelalia masikio sana. Sasa hizi ndio vitu kubaya hata kuliko zamani. But no problem. You can see what to do.
At least tumepata mjomba.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
We
Yes.
Juma.
Yes.
Juma, wewe haukuji huku haraka haraka. Nini leo imekuleta leo?
Mjomba, sio kwema hata kidogo.
Sio kwema, nini mbaya?
Sio kwema.
Umemtoa wapi huyu?
Tumekutana naye njiani.
Sio kwema mjomba.
Jana
Alikuwa anakutafuta.
Sio kwema.
anatafuta mimi. Juma, nini mbaya?
Sio kwema. Nimekutafuta muda wote lakini sijaifanikiwa kukupata.
Sababu nini?
Bi Rahma, sijui kama umesikia habari zake kuwa amepotea.
Ah, shangazi. Shangazi mimi najua, sisi najua alipotea sasa wewe utajuaje mimi nikose kujua? Sasa sikiza. Huyo shangazi Hiyo nyanya yako kuna shida imetokea.
Shida ipi tena mjomba?
Unajua majini yako. Najua mnajua hiyo si story mgeni katika mji huu.
Unajua?
Sio story mpya Galilaya, au sio?
Kabisa. Mimi
So, huenda nyinyi ni watoto wadogo sana hamuelewi. Lakini wacha niwafundishe kitu kimoja. Haya majini mnayoyaona yalikuwepo miaka karibu 250 iliyopita hapa duniani. Katika hiki kijiji chetu hiki, haya majini yakaanza ujinga, sio hayaanzi leo ama jana. Wazee wetu wakashika hawa majini wakawafungia, wakawafukuza, wakaenda baharini kwao. Sasa sijui ametokea wapi tena yamerudi. Sasa kurudi amekosea sana kwa sababu yamechukua shangazi yangu Birahma, au sio? Nimesikia tena hayo ndio yenye wameua yule mzee yule mganga Sengeli. Nimesikia sijui kuna dada yule pale makaburini pale tena aliuawa naye majini. Sasa sijui huyu dada na majini walikuwa wanaulizana nini. So wanajua hii story inadeal na vitu vyenye havionekani vizuri, inadeal na evil spirits, okay? So ni sio kitu ya nyinyi watoto kuingilia. Nyinyi watoto hamjui mtafanya nini katika masuala kama haya. Mnanipata vizuri? Haya ni mambo ya watu wazima. So mimi ningeshauri hivi, kwa vile mmenipa mimi ripoti na hiyo ripoti iko katika mji huu wote, kila mtu ako na ripoti. Mimi ningeshauri ya kwamba sasa nyinyi vijana wadogo kama nyinyi mngetulia, hayo maneno wazee sisi tutatue.
mjomba, lakini sisi tunaisha.
Badala ya kuishi tunaishia mjomba.
Badala ya kuishi mnaishia.
Sasa mimi sitaoa kwa sababu wasichana wenyewe ukitongoza ndio wale wakushia majini wenyewe. Sasa mimi
Na mjomba, kuna mfuko uko chini ya kitanda cha Birahma na ni mweusi hivi. So tulikuwa tunauliza tukiufungua tuangalie kitu gani ambacho kiko ndani.
Ulikuwa unauliza na nani?
Eh?
Ulikuwa unauliza na nani? Sikiza kijana, nikueleze Juma. Juma, nisikize mimi. Usiguze kitu chochote chenye Birahma amewacha kitu cha siri.
ndio nilikuwa nakwambia.
Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Na hii mambo ninawashauri tena, narudia. Nyinyi ni vijana wadogo, nyamazeni na hii maneno, waachieni sisi wazee.
Ndio mjomba, nimekuelewa.
Unasikia wewe? Juma, unasikia?
Nimekusikia mjomba.
History ya majini nyinyi hamuwezani nayo. Maybe tuwafundishe sana. You need to be taught. Sawa?
Yes.
Kwa hivyo nyinyi tulieni. Hii maneno mimi nitayafanyia kazi, au sio?
Poa.
Uliniambia tu wewe ni mwimbaji. Ah, anaimba huyu bado?
Ay, wewe anaimba, wewe ana kipaji.
Unajua kuimba?
Kabisa mimi.
Hebu niimbie. Niimbie.
Kuna hivi hii wimbo. Isuari, isuari, majini leo mtakoma kwa mjomba au mtakoma.
Bana. Ah, mjomba, kwaheri mjomba.
Acha tufike.
Sasa hiyo ni wimbo yako.
Hii itaenda viral mimi najua.
Haya, angalia vijana. Msijali. Hiyo story ya majini mimi nitashughulikia, sawa?
Ah, poa mjomba, bye.
Sasa.
Haya.
Ah, kwaheri.
Huyu kijana ya Fatuma, huyu kijana Fatuma anapituka sana. Eh? Sasa hii suruali ndio nini? Anyway.
Mpenzi wangu, je, mbona amebadilika namna hii? Simuelewi. Nyumba chafu, nguo chafu, vitu ziko huku na huku. Hai! Itabidi nimwangalie sana. Wacha nifanye fanye mambo hapa. Akija. Karibu. Mlango wazi. Aweza kuwa ni nani?
Naam. Huku ni kwako.